Atatubariki na atatutetea. Amen. Yeah. Alipokuwa akisema, alisema kutakuja na watu wengi hawatapenda Injili. Some of them atawaweka roho hiyo ama watakuwa na roho ya kuto mtafuta yeye, na akasema kule mwisho wengi watapoteza imani yao. Sasa ni wewe mwenyewe ulinde imani yako nyakati kama hizi za mwisho. Unaweza ukatengeneza njia yako na Bwana. And these are very tough. Kumeinuka watu wambaya na hawatapenda kusikia kuomba kwako, lakini vita zitakapokuwa zikipangwa, Bwana atakuonyesha njia ya kuendea. Watakuja, watapanga vita. Juzi niliambia watu wote wa mataifa kwamba mipango yao itambulia patupu, na hivi leo nasema tu kwamba mipango ambayo watapanga wataishia katika bahari ya Shamu. We don't care about what they said, lakini katika bahari ya Shamu Farao na jeshi lake lazima wataondoka. Katika kitabu kile tulisomewa na Apostle Daniel, ni kitabu cha Hesabu ama Numbers, wale wako na Kiingereza, na tulisoma kifungu kile cha 21, wale hamukuwa mmefikia. Numbers 21 verse 1 to 9. Huko ndio tulikuwa tukisomewa. Na kabla niende kusoma mahali pale, nataka nikaribishe kila mtu ambaye anatupata kwa mtandao wetu hapa Mountain of Disciples Ministry. Niwaalike nyinyi nyote wale mko nchi za mbali na wale mko katika ukumbi huu kwamba kipindi hiki ni cha maana sana. Ndani yake kuna uponyaji na kuna mtu kutiwa nguvu. Basi ukafuatilie na utapata kupona. Ujumbe wetu ambao tumepewa siku ya leo na Mungu wetu ni kwamba ombeni na mtapewa. Ndio ujumbe wetu ambao sasa unaondoka siku ya leo kwenda combat watu wengi wale wanaongojea. Ombeni na mtapewa. Basi tukiendelea, nitakwambia ni kwa sababu gani nakwambia omba na utapewa. Katika kitabu kile cha Hesabu 21 verse 1 to 9, maandiko inasema, na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Adhalimu. Basi akapigana na Israeli na watu kadha wa kadha miongoni mwao akawateka mateka. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli, ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akasikiza sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakaharibu wao na miji yao kabisa, na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Mstari wa 4, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakapa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu za kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Mstari wa 7, watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumekunungunikia, tumemnungunikia Mungu na wewe. Utuombee Kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Mstari wa mwisho pale. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Baba, nakushukuru sababu ya neno lako ambalo Bwana inaenda kutembea mbali sana. Naomba Bwana ukaibariki kitoka mahali hapa, kaponye wengi na ikaokoe wengi Jehova, kafundishe wengi katika maisha yao. In Jesus name we pray. Amen. Basi ujumbe wetu leo ni kwamba ombeni na mtapewa. Wana wa Israeli hawa, safari yao ya kutoka kule walikuwa wanatoka, maana hakukuelezewa, lakini walikuwa wanapita kwa njia moja ya Mkanaani mmoja mfalme. Biblia inasema Mkanaani huyu wa Aradi alikuwa akitafutana sana na wana wa Israeli kwamba ni siku gani atawapata na ni siku gani atapata kuwatesa. Biblia inasema siku moja Mkanaani huyu mfalme akasikia wanapita kwa njia fulani wakielekea mahali fulani. Watu hao Mungu alikuwa anawaongoza kila saa. Ina maana walikuwa na Mungu katika safari yao, hawakuacha Mungu, na katika kila hali yote walikuwa wakiomba na kupewa nafasi ya kwenda. Walikuwa wana seek first the kingdom of God. Biblia inasema waliishi kwa maisha ya kuomba, na ndio wapate kibali cha kuishi na wapate kibali cha kwenda kule wanakokwenda. Wakasema bila maombi. Msichana mmoja alipokuwa akiimba akasema Yesu alikaa kwa maombi, akakaa kwa maombi na akamalizia kwa maombi. Alikuwa mtoto wa Sunday school blessing. Akasema alianza kuomba na akamalizia kuomba, na akasema kuomba ni key factor ya kwamba mtu akiomba akitoka safari itakuwa salama, itakuwa na amani. Leo nakwambia ukaanze kuomba na ukamalizie na maombi kwa mambo yale ambayo unangojea katika maisha yako. Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wakiomba na wakaomba sana, na wakienda wakapatana na mfalme huyu Mkanaani wa Aradi. Biblia haijamtaja jina lake, lakini wanasema Mkanaani mmoja mfalme akasimama kwa njia na akawateka mateka, akawashika mateka wengine wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliishi kwa maombi. Ombeni na mtapewa. Whatever you are looking for itapatikana kwa maombi. Tafuta Mungu kwa maombi, enda kwa mlima kwa maombi, kuwa mtu wa maombi, maana vita ikipangwa utashinda majaribu. Wana wa Israeli wakasikia kweli kwa njia kuna mtu amesimama, na mtu huyu ako na uwezo mkubwa, mtu huyu ni mfalme, na saa ingine ako na maaskari na watu hawezi kupita ile njia. Wana wa Israeli wakapeana nadhiri kwa Mungu, wakaomba, wakamwambia Bwana, kama utatupatia watu wao mikononi mwetu, tutawaharibu wao wote na tutaharibu miji yao yote. Biblia inasema naye Mungu akasikia maombi ya wana wa Israeli. Leo najiuliza swali moja, mbona leo watu wanaomba na hawapati kile wanaomba? Yesu alipokuwa akifundisha mitume alisema ombeni na mtapewa. It is a very simple message. Utapata mtu ako kwa kanisa, na hapo chini nitakuelezea kwa nini watu hawa hawapokei kile ambao wameomba. Kuna masaa ya mtu na Mungu, kuna masaa ya mtu na Mungu. Mwambie enough is enough.
Nimekaa hapa sana, nataka kusonga mbele, nimekaa hapa sana, mbona jambo hili Bwana haijatendeka kwa maisha yangu? Why? Mbona? Nikakuja na wimbo mwingine nilipokuwa nikiangalia maneno hayo zamani sana. Jibu la maombi yangu, jibu liko wapi Bwana? Nilipokuwa nikiimba wimbo huo, nikauliza Bwana, ni kwa nini nakosea? Ni wapi nakosea? Maana mimi sioni jibu, hata nikiomba sisikii sauti, hata nikiomba sioni jibu ya maombi. Ni wapi Bwana nimekosea? Ni wapi Bwana familia inaweza kuwa ilienda kando na mapenzi yako? Na hivyo Bwana, kama hata babangu aliaga, kama babu aliaga, kama nyanya yangu aliaga, ni kwa sababu nitahesabiwa mambo haya yote. Nikamuuliza, ni for how long to reach your destiny? It is not easy. Pigia Yesu makofi. Nikauliza Bwana, nikiomba sioni muujiza, sioni majibu. Bwana, sisikii mbingu zikijibu. Masaa yote nikiomba sioni msaada. Mtu akaja na wimbo, nainua macho yangu tazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nikauliza, kama msaada wangu unatoka kwa Bwana, mbona nimekaa sana sioni njia ikifunguka? Sioni njia yangu ikifunguka. Wana wa Israeli walipomuomba mara moja hiyo, maandiko inasema naye Mungu akasikia maombi yao, akasikia na akawaambia, kama vile mmeomba, nitapatiana watu hao mikononi mwenu, sasa mkafanya na wao vile mnataka. Na hapo hapo Mungu akaachilia Wakanaani mikononi mwa wana wa Israeli, na Biblia inasema wakawaharibu kabisa, wakawamaliza kabisa, na miji yao ikaharibiwa, ikateketezwa. Na Biblia haisemi walishikisha moto kule ama ilifanyika namna gani, lakini maandiko inasema wakaharibu hiyo miji kabisa. Wakati umekutana na situation ngumu, masaa yako si ya kukimbia ama kulia, masaa yako ni ya kuanguka mbele zake Bwana, mwambie kule sioni njia, na ninaomba Bwana unisaidie, nifungulie njia. Nilipokuwa pale usiku, masaa ya usiku, nikaona watu wakienda kwa barabara nzuri sana, lakini pale mwisho kuna maji mengi. Maji haya ni manunguniko ya watu. Nikasikia watu wakisema haya maji unaona ni manunguniko ya watu, na watu hao wengi wataishia kwa manunguniko hapa. Mbali kubwa ilikuwa ya maji, lakini nikisimama kule mbele naona bado ile barabara imeanza kuonekana mbali kule. Hapa katikati tunataka kuuliza njia iko wapi, na hakuna daraja, hakuna daraja, lakini kuna mbali inapita, iko na mafuriko, lakini wenye imani lazima watapita tu. Watu wa maombi lazima watapita tu, hakuna mtu atabebwa na yale maji. Nikaona maji mengi yakipita tu, nikauliza Mungu, na maji haya ni ya nini? Nikasikia ni watu wa manunguniko, wengi wataishia hapa, lakini ni wachache wale watafaulu, na ni wale watatazama ile nyoka ya shaba ambao Musa ameweka kwa mti hapa, hao ndio watapona, hao ndio wataishi. Na sikujua ni watu wangapi, maana Biblia inasema na wana wa Israeli walipoanza complain, Mungu akatuma nyoka za moto zikaingia kwa watu zikawauma, na Biblia inasema na wengi wakafa. Nikaanza kuonyeshwa ile mbali walikufia ya manunguniko, hawakupata heshima kwa Mungu. Wakati waliomba, Bwana akawapatia uwezo na mamlaka, wakapigana na wale watu.
Na wakamaliza miji yao. Wana wa Israeli kuna kitu moja walisahau, kwamba Mungu ameanza kuwasaidia, na kama kuna shida yoyote, kila saa wanafaa kuomba. Ombeni na mtapewa. Ukienda upate challenge kwa njia, kitu ya kwanza ni kuomba. Mwambie Bwana, nitengenezee njia mahali hapa. Mahali hakuna njia, nitengenezee njia. Nitengenezee njia mahali hapa Jehova. Wana wa Israeli walipokuwa wakiomba, hapo hapo walipewa hiyo miji, wakapewa wale watu na wakamalizana na hao watu na wakaendelea na safari. Sema amen. Hakuna situation inaweza ikasimama mbele yako. Ikisimama mbele yako inamaanisha ya kwamba wewe si mtu wa kuomba, wewe si mtu wa kutafuta Mungu. As from today, anza kuomba Mungu, mwambie mahali nimefikia, mimi naona giza mbele, naona mbali kubwa, Bwana nitavuka aje? Kwa nini watu wengi hawawezi wakafaulu kwa maisha ya maombi? Why? Because siku ya kwanza Bwana leo amekuamsha na wewe hukushukuru na kumwambia Bwana ni asante, maana umeniamsha, maana amekupatia huo uwezo. Masaa ikiendaenda utaanza kucomplain, sina chakula na sina rent na sina hii na sina hii. Badala ya kuona hayo mambo yako kwako, ushuke chini umwambie Bwana nisaidie, hata kama vile umeniamsha, hata vile ipo Bwana ukapate kunipatia kile naomba mimi. Uishi kwa maisha ya maombi. Yesu akakuja akaambia mitume, ombeni na mtapewa. Anangoja mtu wa kuomba na ule mtu haonekani. Wana wa Israeli waliishi wakiomba, lakini jambo moja wakakosea. Mstari wa 4 maandiko inasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya mbali ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Kuna watu wamekufa moyo kwa sababu ya njia ile ambayo Bwana amewapitisha. Hamumesahau ya kwamba kule umesaliwa na hiyo njia yote bado to reach your destiny it is not easy. Wakafa moyo sababu ya njia. Nasema leo njia ile Bwana anakupitisha, ile Bwana anakupitisha ako na mpango mwema. Ukiona amekupitisha kwa njia hii na njia ni mrefu sana, wewe jipe moyo tu, wewe jipe moyo tu kwa safari. Utapata kwingine kuna sharp corner, wewe chukua tu ukienda, ukienda tu, ukienda tu, maana yeye ako na mpango mwema na wewe. Kwa sababu ngani hakukupitishia njia ile ambayo iko very short? Alijua kuna maadui pale wanakungojea. Sasa hii njia yote ni ya kuepusha na mipango ya maibilisi na mipango mibaya ya wachawi na waganga. Lakini watu hao wakapa moyo wakiwa kwa njia. Biblia inasema wakapa moyo kwa sababu ya ile njia, kule wanazunguka wakaona Mungu wao anawatesa. Wengine wakapa moyo, wengine wakanungunika, wakasema kwa Musa, mbona mmetutoa kule Misri? Chakula hiki ni ngani tunakula huku? Mahali huku jangwani, sikia vile mtu naye Mungu ni mtu wa kukasirika. Sanjilas God. Ukianza kunungunika na kuna mtu ako hapa amelala kwa hospitali na wewe unatembea, asikie ukinungunika, atakuletea hiyo hiyo hiyo. Akakasirika, akatuma nyoka za moto. Naona nyoka za moto zikipita kwa watu wengi, zikiuma uma watu kwa sababu ya manunguniko ya njia ile Bwana anakupitisha. Njia ile unapitia kumbali umeokoka na kweli Bwana ni mwokozi katika maisha yako, na kule anakuelekeza hawezi akakuangamiza. Anajua. Bwana wangu, unajua sababu kwa nini niyapitie haya. Bwana,
Najua sababu
kwa nini niyapitie? Anajua sababu, anajua sababu kwa nini anakupitisha kwa hiyo njia.
Najua kwa sababu hiyo kuna mahali amekuwekea chakula, kuna mahali amekuwekea maji, kuna mahali amekuwekea mavazi. Watu hao wakachoka na ile njia. Kuna watu wamechoka na njia ambao wanapitia, wanaona Mungu amechelewa, wanaona Mungu amechelewa kwa maisha yao. Wanaona kuna mtu ameoleka, huyu alikuwa tulizaliwa pamoja, ako na watoto watatu. Hujui kwa nini Mungu alimpitisha kwa hiyo njia afikie hapo. Wewe mwenyewe bado mngojee Jehova, tembea na yeye salama, tembea na yeye vizuri, na kule anakupeleka kuna maji yako ya kunywa, kuna maisha mema. Tembea na yeye. Kuna watu wanakungojea kule wakupatie msaada wako, wakwambie kweli umeshinda vita, kweli umeshinda vita. Kuna mtu leo Bwana atamsaidia, amwambie leo usichoke, leo usichoke na hiyo njia unapitia. Bwana akasema niwaambie usichoke, tembea na Bwana, tembea na yeye katika njia, na kule unaelekea kuna chakula cha kwako. Pigia Yesu makofi. Don't worry about the lie. Yesu ako mbele.
Amen.
Yesu ako mbele, anakungojea. Mimi nikiangalia nimeona amesimama kule Kobil, lakini mimi naona kutembea kwangu kupika kwa transformer, naona nimechoka, mpaka ning'ang'ane, mpaka ning'ang'ane, mpaka ning'ang'ane, nione akinyosha mkono amenishika, nivuke ng'ambo ile ingine. Kule nitasimama kwa madhabahu niwaambie, jameni, nilikuwa nakalia sambaza, sasa hivi nakalia gari yangu, sasa hivi niko kwa kiti yangu, naweza nikasonga kwa hii ingine, naendesha gari yangu. Usife moyo na njia hiyo unapitia. Kule mwisho kuna matumaini, kule mwisho kuna matumaini. Biblia inasema wakapa moyo, naye Mungu akakasirika na watu wao, akatuma nyoka za moto zikawauma hawa watu wao. Mara moja wakajua kuna mahali wamekosea Mungu. Kitu ya kwanza, ukisha realize mambo yako haiendi vizuri, go down to your knees, mwambie Bwana, ni wapi nimekosea? Nasikia na kuna amani, nasikia merikebu inayumba yumba. The moment you realize hakuna amani katika maisha yako, watu hao walikuja wakarealize, mbona nyoka zimeingia katikati yetu? Wakarealize haraka sana, ni kwa sababu walimdharau Musa na wakamdharau Mungu, wakamdharau Mungu, wakamdharau Musa, na hapo akamgeukia mtumishi wa Mungu, kamwambia tuombee, ombeni na mtapewa. Tuombee, tuombee mtumishi wa Mungu. Musa akawauliza, kwa nini mnaombewa? Tumerealize ya kwamba tumenungunika na Mungu kule amekuwa ametushika mkono. Tumekunungunikia na tukanungunikia Mungu sababu ya safari hii tuko nayo. Biblia inasema Musa naye akawaombea, maana waliitisha maombi haraka wakati walikuja wakarealize mambo imeenda vibaya. Sijui wakati mambo imeenda vibaya, reaction gani wewe mwenyewe unachukuanga? Ni kumuona Mungu ama ni kuona baba yako ama ni kukimbia kwa mama yako? Wakati umeokoka, jifunze vita zikiinuka, na wewe usonge kwa magoti, mwambie Jehova nisaidie, naona wamesimama kinyume na maisha yangu, lakini najua Bwana mipango yako ni mema kwa maisha yangu. Wakasema tumekosea, tumetenda dhambi. Musa akawaambia basi wacheni tuombe na nyoka hawa moto watatoka. Walipomaliza kuomba, Mungu akaongea tena kwa wana wa Israeli, akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba uweke pale kwa mti. Mtu yule ambaye ataumwa na nyoka hizi ama yeyote ambaye ameumwa atazame hapa kwa hii nyoka umetengeneza, na yeyote atakayeangalia kwa hiyo umetengeneza atakuwa anachukua uponyaji. Pigia Yesu makofi. Sijui nyoka zile zimekuumauma, hiyo sumu vile imetembea kwa mwili wako, kilio kimejaa kwa nyumba, maisha ndio hiyo imekaa vile inataka.
Na kila kitu ikitumwa itakuja kwako. Wewe umekuwa kama container store na uko na Mungu. Hujawahi realize ya kwamba kuna mahali ulikosea. Hujawahi realize Mungu ndiye anakulinda. Hujawahi jua ya kwamba Bwana anakutegemea kwa maombi yako. Hujawahi realize familia ya kwenu inasimama sababu ya maombi ya kwako. That's why unaona huyu anaenda kule na yule anaenda kule, sababu hakuna mtu mmoja anaweza akasimama kwa hiyo familia aangalie, mbona sistangu kansa imemmaliza, mbona huyu mwingine ameenda hivyo, ameenda. Mtu achukue hatua, akuje kwa madhabahu aseme, leo Jehova, nataka leo kuunganisha ndugu zangu na dada zangu wote, nataka kuwaunganisha nikiwa mahali hapa, na uanze kunena maneno. Bwana, kama tulikosea, Bwana, kama ni mama alikosa, Bwana, kama ni baba alikosa, kwa jina lako Yesu Kristo, kila roho ambayo zilifanyika, kila roho zilichukua mamlaka kwa nyumba zetu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, waondolee hawa masista wangu. Utasikia wameanza kufunguliwa na kuponywa kwa jina la Yesu. Uko na uwezo na mamlaka ya kufungua watu, lakini utumie ule uwezo. Umechoka na hiyo njia unapitia. Take time, think twice about your life. Take time, think twice about your life. Tukienda nyumbani leo kwenu, pengine tutakuwa tukiona kweli aibu aibu huku, na kanisani kuna mtu anaomba. Nyumba zimeanguka, zingine ziko huku, hakuna nyumba za kujisaidia, nyumba zimekaa na manyasi huku, sababu hakuna mtu wa maombi. Bwana akusaidie leo ujue kuomba na kupewa. Bwana akupatie neema hiyo. Ukishapata hiyo already utakuwa umetoka kwa maisha ya kuhangaika. Ombeni na mtapewa. Ombeni na mtapewa. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nasema omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Anayeomba leo na mwamini Bwana, amwambie Bwana, nimekosea, nisaidie, njia atatengeneza. Amwambie Bwana, nisaidie, nimechoka na ile njia, lakini sikujua sifai kuchoka, maana Bwana unasema uko mbele, unaitangulia. Usichoke. Kuna watu katika Biblia walichoka, watu hao walichoka, wakaona safari haina mwisho, wakaona haina mwisho. Mtu huyo alikuwa anaitwa Elijah, akafika mahali akaona safari ni ngumu, kaketi chini ya mti mlete, akasema enough is enough, nimechoka. Mungu akamletea malaika mmoja, akamwamsha, akamwambia bado the journey is too long. Sijui ni nani Mungu anamwamsha, mtu ambaye amechoka na njia hiyo anapitia. Elijah akaamshwa alipokuwa akiomba kwa sababu ya roho yake na hape, akasema safari hii ni kubwa. The journey is very tough, but muulize Bwana akupee uwezo wa kwenda. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Judas Iscariot, alichoka, akaona safari ya Mungu ama safari ya Yesu ni ngumu, akaenda akaenda akachoka, akachukua kamba akajinyonga, safari yake ikaisha hapo. Nasema usichoke na ile njia. Wana wa Israeli walichoka. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Petero. Yesu akamuita akamwambia, kuja lisha kondoo wangu Petero. Do you love me, Peter? Do you love me?
Akamuuliza, unanipenda? Wewe unanipenda Petero? Do you love me? Akamwambia nakupenda, lakini akamwambia tu sababu amemuuliza. Petero akachoka, akarudi tena kuteka samaki sababu ya ile njia alikuwa anapitia. Kulikuwa na mke wa Ayubu. Mwanamke huyu akiwa kwa familia hakutaka kusimama kwa familia yake vizuri. Wakati majaribu imekuja, akamwambia mzee wake mcha Mungu, mtusi Mungu wako na ukafe, maana amechoka na safari. Usichoke, omba na utapewa. Tumo kwenye safari ya kwenda mbinguni, safari ya wazee wa imani walipita, walisafiri salama wakiwa na upendo, safari zao zote walimkabidhi Bwana. Akina Enoshi. Ai, simama na miguu yako, mwambie Bwana, nisaidie nisichoke. Ingekuwa wewe leo, ningeomba na kitu ifanyike leo. Mwambie Bwana, nimejua sababu ya hii delay yote imekuja sababu nilinungunika kwa mambo fulani. Sijui ni wapi ulinungunika. That's why nimekuja nikuletee habari njema kwamba omba na utapewa. Nao ukatazame kule, ukatazame kile Bwana anakuandalia leo. Mwambie Bwana, leo nisaidie, nami ukinisaidia nitakutumikia, nitakutumikia. Ni wapi kumekuwa na manunguniko? Ni wapi ukuona Mungu kama amechelewa? Umeona kweli hapa nimechelewa. Anakuja kwa wakati wake, anakuja kwa wakati wake. Naona watu hawa wakichoka na njia ile walipitia, wanasumbuka kule Edomu, na njia ni kubwa, njia ni refu, lakini hawakuwa wanajua Bwana ako na sababu ya maisha yao. Nataka tukaende kuomba basi, na huko hapa tukiendelea, kuna kitu umerealize katika mahubiri haya. Kuna mali mambo ilienda vibaya katikati yako na Mungu. That's why nyoka za moto bado zinaendelea na kukuuma tu. Biblia inasema wengi walikufa. Usitake ukaangamie pale kwa ile mbali niliona ya manunguniko. Achilia moyo wako na umwambie Jehova, kwa sababu ya haya mambo nisamee na unifungulie ukurasa mpya wa maisha, nami Bwana nitakufuata tena, na kile ambacho utasema nitafanya tu, kile utasema nitafanya. Na wewe uchukue mamlaka na nguvu mpya, umwambie Bwana, nikiomba leo, nawe usifiche uso wako. Kuna mtu anaombea kazi nzuri, kuna mtu anaombea familia, kuna mtu anaomba apone, kuna mtu ako na mambo mengine hawezi akasema mbele ya watu, lakini leo utakapokuwa ukiomba, milango hiyo na ikafunguke kwa jina la Yesu. Osha. Tunapoingia kuabudu, ni wapi ulinungunika? Mwambie Bwana, leo nisaidie, niumbie moyo safi, moyo wa kukuabudu, nifinyange, nifinyange, finyanga moyo wangu Jehova, nipate kuwa na shukrani kwako kila saa na kila dakika unaponiamsha mimi. Yesu, nataka kusema na wewe, kusema na wewe, nataka kusema na wewe, Yesu wangu, kusema na wewe, nataka kusema na wewe, kusema na wewe, nataka kusema na wewe, Yesu wangu, Kila roho za kutumwa, maroho ya kuzimu, maroho ya ibilisi, maroho ya mashetani, kwa jina la Yesu, maroho ya kunywa damu, maroho ya kunywa damu, every kind of bad spirit, every kind of bad spirit, kila maneno yaliyonenwa, oh Jesus, kila maneno yaliyonenwa, kila yaliyonenwa kinyume na maisha yako, kuanzia leo Jehova na akutetee. Na leo ninakuweka na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, hakuna silaha, hakuna silaha itakayofaulu, hakuna silaha ambayo imetengenezwa itakayofaulu kwa maisha yako, kwa jina la Yesu. Bwana leo akuzamishe kwa damu yake. Mwezi wa 8, mtu akaombe, mtu akaombe, mtu akaombe, mtu akaombe. Mwambie Bwana, huu mwezi kumebakia siku 27 na ndio mwezi ukaishe, na kwa jina la Yesu Kristo, kila tarehe, kila tarehe nitaishi kwa maombi, kila tarehe nitaishi kwa maombi. Omba, omba, omba mpaka kitu ifanyike, omba mpaka milango ifunguke, omba milango ifunguke, omba mpaka milango ifunguke. Yes, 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 Lord. Bwana ako hapa, anangojea mtu wa kuomba, anangojea mtu ambaye anaweza kaomba. Oh yes Lord, yes Lord. Inua sauti yako kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliomba, wakaomba, naye Bwana akapeana watu wao wa Kanaani mikononi mwao. Kila ambacho kimekuzuia, itisha kwa Bwana. Seek permission, seek permission, seek permission. Ndio ukaingia na kuharibu, ndio ukaingia destroy their cities, destroy their city, yeah, destroy their city. Haribu miji yao, haribu miji yao kule wanakaa wakidiscuss maisha yako. Haribu kikao hicho, angusha kila meza, angusha kila meza, angusha kila meza kwa jina la Yesu. Kila meza ya discussion, kila meza ya discussion, kila discussion ilifanyika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Angusha, angusha chini, angusha chini, angusha chini, angusha chini kila meza. Oh yes, oh yes Lord, Bwana kusikia leo. Ah, yes Lord. Ah, nasikia kuna mtu anaomba, na kuna mtu anaomba na mambo inafanyika, na mambo inafanyika kwa jina la Yesu. Yes, yes. Wale wameketi chini, wale wameketi chini wakaomba, ndio usikuje kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Katana na maombi yao, katana na maombi yao. Yes Lord. Yes Jesus. Yes, not my blood, not my blood. Sio damu yangu tena, sio damu yangu tena. Hawatasherehekea damu yangu kwa jina la Yesu. Yes. Simama na miguu yako, ni masaa ya kuweka ulinzi, na mkono mmoja ukaweke kwa kifua chako na mwingine ukainue juu. Mwambie Bwana, mkono mmoja nipatie manto, nipatie manto, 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 nitakapokuwa nikivuka mahali ya Shamu, na kila ambaye amepangisha mipango kunihusu, kwa jina la Yesu, kila aliyeketi chini na kuharibu maisha yangu, in the Kuwa uko hapa na mahubiri haya inaweza kuwa imegusa moyo wako. Unaweza kumwambia Bwana, nilinung'unika kwa sababu ya mtumishi wako ambao umemweka kwa hii madhabahu, na nikanung'unika kwa sababu yako Mungu, kwa njia ambayo umenipitisha. Nimejua kuna hatari, na hivi nimesikia kuna nyoka za moto zinaweza malizana na maisha yako. Unataka nikaombe na wewe tu kwa ile imani uko nayo. Unaweza ukasonga hapa tukaombe, ukimwambia Jehova, sababu nilinung'unika, sikuwa najua ile njia, kumbe iko na msaada. Sikuwa najua sababu zako kwa maisha yangu. Pengine wewe ni mgonjwa, unataka Bwana akakuponye. Umerealize something. Umerealize something that you are supposed to repent. Just come and I will pray with you. And the Lord will take care of you as from this minute. He will take care of you. Haijalishi ni vile mambo imekuwa, but through the preaching you have realized something went wrong in your life. And today you are crying. Today you are crying. Bwana atakusikia tu. Unaweza kuwa wewe ni mgonjwa, join the team, naye atatenda jambo jipya. Nauliza tukashikane mkono tu. Basi mkiwa hapo, mjue wana wa Israeli waliomba na mara hiyo mambo ikafanyika makuu. Usidharau maombi yale unaomba leo, itatengeneza njia. Saa yote vita ikiinuka, angalia madhabahu yako na Bwana atakusaidia. Nisaidie kusema tu, wale wengine mko pale nyuma, heri wanaomtumainia Bwana watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata, watapewa ushindi, watapewa ushindi, watapewa ushindi, watapewa ushindi. Nataka kuomba Bwana akawapatie ushindi na nguvu mpya, mkavuke ng'ambo ile ingine imejaa baraka na amani. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao wamerealize kama vile wana wa Israeli. Umesema ya kwamba ule mfalme Mkanaani alikuwa Mungu shie milele, amesimamia kule halali, alisimama kwa njia. Aliposimama kwa njia, akazuia wana wa Israeli kupita. Naye Bwana, watu wako wakakugeukia, wakakuuliza kibali cha kupitia kwa hiyo njia, na ukawapatia. Kuna watu mahali hapa Bwana wanauliza kibali cha kuvuka. Usisahau Bwana, wako na damu na wako na akili kama wale wana Israeli. Wapee uwezo na mamlaka.
Kile wanaombea leo wakavuke, kwa kile wanaomba leo Bwana kikafanyike. Niwapatia ushindi tokao juu mbinguni, niwapatia mamlaka tokao juu mbinguni. Kila watakapokuwa wakishuka chini na kuomba, wafanikishe Jehova. Na yeyote ambaye amefanikisha mkutano huu, usisahau kumtengenezea njia ya amani, baraka na miujiza mikubwa ikawafuate. Asante Yesu, maana umesikia na utatenda, utakuwa na maushuhuda kwamba Bwana umetenda. Asante Jehova, kwa huu mwezi wa 8 tunaukabidhi mikononi mwako. Ni mwezi Mungu ishie milele. Wengi Bwana huuzwa, wengine hutolewa kafara, na kwa jina lako Yesu Kristo, kutoka kwa mtoto ule mdogo na kwenda kwa mtu mkubwa, watu wako hawa wote Bwana wakazame katika damu yako. Hakuna roho moja itakaopata nafasi kuangusha watumishi wako. Nimewafunika na damu yako. Siku ambazo zimesalia 27 siko mikononi mwako. Usituaibishe, tumetoka mbali na wewe Jehova. Basi tukivuka, najua kwa huu mwezi ule mfalme amesimama kwa njia, anataka kukamata wengine, baadhi yetu Jehova, lakini atakaposimama utatuonyesha njia ya kuendea. Asante Bwana mabwana, amani yako ijae kwa kila familia, amani yako ijae kwa madhabahu haya. Yesu Kristo, kila nyoka zote za moto zimeinuka kwa watumishi wako, nimewaombea kama vile Musa aliomba. Bwana, watakapokuwa wakitazama mlima huu watakuwa wanapona kwa jina lako. Watakapokuwa wakitazama nyoka ya shaba ambao ni madhabahu haya, watakuwa wakiishi kwa maisha ya amani. In Jesus name we pray.